Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mmeona baridi ilikuwa inatusumbua hapa. Tunaongoza nje ndani. Mliona hiyo. Tunataka tumalize hili kundi tukiwa tunaongoza ligi hapa na tunaongoza pia kundi letu kwenye michuano ya CAF. Kwa huu ni mchezo muhimu sana. Na umuhimu wa mchezo huu utaugundua kwenye hatua ya robo finali. Wala sio kwa sababu eti Michael maneno ameanza hapa. Ukiongoza kundi utapangwa su na kibonde robo finali. Masi umesikia maneno? Yameanza maneno hapa kwamba eti ukiongoza kundi utapangwa na kibonde, ukiwa wa pili utapangwa na mkali. Ndugu zanguni, hakuna kibonde kwenye hatua ya robo finali. Hakuna na hakipo. Na haitakaa itokee kwenye michuano timu 8 za mwisho eti kuna kibonde kimebakia. Wale wote ambao hapo hatua ya robo finali ni watu ambao kwenye makundi yao walipambana wakamata nafasi mbili. Maana kuna wawili wamerudi nyumbani. Kama sisi na Bamako na Mazembe hawajaenda, na kuna wengine kwenye makundi manne huko wamebakia. Kwa hiyo hakuna kibonde robo finali. Ila advantage unayoipata kwenye quarter final kama utaongoza kundi lako, maana yake utapata faida ya mchezo wako wa kwanza kucheza wapi? Away, mchezo wa mwisho kucheza. Hiyo ni faida kubwa kweli kweli kwenye football ya Afrika. Kwa tunatafuta historia ya kumaliza kundi letu tukiwa vinara wa kundi, lakini pia tunatafuta mazingira mazuri kwenye hatua robo finali kwa kucheza mchezo wa kwanza away, wa mwisho nyumbani. Mimi nakwambia kwa quality ya Young Africans, nyewe mmefuatilia sasa hivi. Tumecheza michezo yote hii ya Plus Champions League na Confederation. Tumepoteza mchezo mmoja tu kwa margin kubwa magoli, mchezo wa Monastir goli 2. Lakini tumekwenda away Sudan tumepoteza 1-0, tumekwenda away Tunisia tumeshinda, tumekwenda away Mali tumetoka sare. Maana yake squad ya Young Africans sasa hivi kwenye kutafuta matokeo away tuko nayo hiyo timu. Yaani tuko nayo timu ya mchezo ukapigwa either ni Morocco au wapi. Tukacheza mechi, tukamanage kupata ushindi, tukamanage kupata alama moja, au kama inafika hatua unapoteza basi sio kwa margin kubwa magoli ambayo sasa itawalazimu mchezo wa nyumbani mje mpaka mchome uwanja moto. Hatutafikia huko sisi. Tutapambana kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya mchezo wa away ili mchezo wa nyumbani tumalize shughuli yetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tuko na mchezo muhimu sana pale Lubumbashi, na huu mchezo tunawahitaji pia support na mashabiki wetu kwenda kule Lubumbashi. Ni jambo la kihistoria, jambo la kujivunia kama shabiki wa Young Africans. Utaondoka na timu yako Dar es Salaam, unaelekea Lubumbashi kwenda kuishangilia. Na utaingia Lubumbashi ukiwa mbabe. Utaingia Lubumbashi ukivaa jezi yako ya haya wa Kongo, unawaambia mimi ndiyo mshabiki wa Yanga, ndio mwanachama wa Yanga na niko robo finali. Mna nini cha kuniambia? Hakuna cha kukwambia. Mimi ndio mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye striker wa timu ya taifa ya Kongo yupo kwenye timu yangu. Wa Kongo watakueleza nini bwana? Una vitu vingi vya kuwatambia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tusiipoteze hii fursa. Muda mfupi unaofuata kwenye mitandao yetu ya kijamii tutapandisha hiyo taarifa na tutatoa namba za simu ambazo kwa yoyote ambaye anataka kusafiri na Young Africans awasiliane namba hiyo, alipie package ya 700,000, alafu safari inakuwa burudani kabisa kutoka Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nakaribisha kama kuna maswali tumalizane kabisa hapa hapa. Swala ya exclusive, mimi nina story yangu na swali langu, tumalizane hapa hapa. Kubwa nimewaomba ndugu zangu na nyinyi waandishi wa habari, fursa ndio hii bwana. Sio kila siku ruti ni Mkapa Jangwani. Kwa Mkapa Jangwani, mkichenji sana Chamazi. Mmefanikiwa sana Jamhuri Morogoro. Jamani, fursa ndio hii. Zungumzeni na mabosi wenu. Young Africans wametuletea fursa karibu, ni 700,000 tu. Utasafiri na Yanga, utafanya coverage ya safari yote na utafika Lubumbashi na wewe ukiwa ni sehemu ya mwandishi wa habari ambao taifa lako limepeleka timu mbili kwenye hatua. Yaani kufika unajivunia na wewe kule. Bwana, nimetoka Tanzania bwana. Hapa nimekuja na Yanga, lakini taifa letu kule ni shangwe tu sasa hivi. Kwa hiyo pia na wewe unaandika historia.
Na sisi Yanga tutakuwa tuna karatasi yetu pale, fika boda pale timu. Anakuja kwa mfano Irene, anaandika pale Irene Global TV. Unagonga pale pap passport yako, na sisi tunaandika pale, una sign asante Yanga, nimegonga boda. Tuna sign pale kwamba Yanga ilimvusha Irene boda kuelekea Kongo. Unakuja Mavaa na wewe unagonga pale. Tunataka na nyie mpate hiyo exposure man. Sio kila siku tu mtu mnachambua, mnaandika, alafu safari ndefu uliyoenda ni Chamazi. Sasa fursa ndo hii jamani. Twendeni Lubumbashi, waandishi wa habari, magari yapo. Kama mabosi wanashindwa kuwapa 700,000 ya safari, tutakuwa tuna janga kubwa sana kwenye tasnia. Kwa hiyo nawaomba kwa kipekee na nyie ndugu zanguni, siku nitafurahi tukifika pale Lubumbashi tarehe 1, tunafanya press conference, teams wanafungua pale Azam, mamaiki ya Tanzania mengi kama hivi yanakuwepo pale. Tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa Lubumbashi. Tuko wengi. Yaani hawataki msaada wa waandishi wa Kongo. Na ripoti wenyewe pa tuko wengi. Ni jambo la kujivunia ndugu zanguni. Itapata wapi tena fursa? Alafu pia mnasafiri na timu ambayo mna uhakika inaenda kushinda. Kwa mfano unatoka hapa na Morocco, shekhe, si aibu hiyo? Lakini unatoka hapa na timu ambayo hii timu nasafiri nayo, na ripoti habari zangu, lakini nitafurahia kama Mtanzania. Baada ya dakika 90 Yanga itanigia ushindi. Kwa safari yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo nisaidieni na nyinyi waandishi kuhamasishana, lakini nisaidieni pia kuwajuza wanachama na mashabiki wa Young Africans kwamba tunawahitaji Lubumbashi. Package ya safari ni shilingi 700,000. Uwe tu na hati yako ya kusafiria kwa maana ya passport, na klabu ya Young Africans itasaidia kwenye accommodation zote za safari kwa maana ya kupata hivyo vibali vyote vya kusafiri na kila kitu, lakini pia malazi kwa hizo siku tatu ambazo utasafiri na timu yatakuwa yamejumuishwa huko. Tumekupa pia fursa ya kutazama mazoezi ya mwisho ya Young Africans pale kwenye uwanja wa Mazembe, utaingia lakini pia siku ya mchezo, tiketi yako ya mchezo tayari uongozi wa Young Africans umeshailipia. Yaani ukilipa tu 700,000 ya safari, automatic tayari tiketi yako ya kushuhudia mchezo huo utakuwa umesha. Na sio tiketi ya mzunguko bwana, tuweke sawa, maana hii umeshaanza kuniangalia. Ni tiketi ya VIP. Yaani ukilipa 700,000 unapata tiketi yako ya VIP kutazama mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Nimekaribisha maswali kama yapo kwa haraka haraka tuweze kumaliza hili jambo. Lakini nimeonyesha kiasi gani huyu bwana naye anahitajika aende Kongo. Exposure. Unaelewa? Nasibu mimi nitampigia simu Shafi, mwambie Nasibu anatakiwa, na mimi nitakuchangia shehe. Wewe unafanya kazi nzuri, nitakuchangia kwenye 700,000. Safari hapa na Kongo inachukua siku hizi. Na huu mwezi shekhe una 31 au una 30. 31. Kwa hiyo sisi tukiondoka hapa tarehe 30, maana yake tarehe 1 asubuhi sisi tunaamkia Kongo. Unaelewa bwana? Na mazoezi ya mwisho ni muda wa mchezo ambao hupigwa asubuhi shehe. Unaelewa? Kwa hiyo watafika Kongo, watapumzika, watakula, watakunywa, utafanya na shopping kama kuna bidhaa maarufu Kongo unataka kuchukua utachukua. Alafu jioni, mbona umecheka? Alafu jioni unakwenda kushuhudia mazoezi yako ya mwisho ukiwa umerelax kabisa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo shaka, tumezingatia vyote hivyo, umbali wa safari, tumezingatia pia quality ya mabasi ambayo tunaondoka nayo, tumezingatia pia usalama wa watu wote ambao watasafiri, lakini pia namna ambavyo watu watasafiri wakiwa comfortable. Unajua hii ni Yanga, ni timu kubwa Tanzania inasafiri. Kwa hiyo hii tayari yenyewe ni safari ambayo ina experience ya kipekee. Hautaenda tu sisi kama ni safari ambayo ina experience ya kipekee. Utapata nafasi pia ya kufanya vitu vingi kwenye basi bwana. Unaelewa bwana? Unaelewa shaka? Viongozi pia tumo. Tena sisi tukasema mkafikiri kwamba tuna mashabiki tu. Viongozi pia tumo kwenye basi. Mimi afisa habari wa klabu ya Young Africans nitakuwepo kwenye basi. Safari hii sitapanda, nitachukua jeshi la ardhini. Watendaji wengine wa Young Africans wapo kwenye basi. Alwata na yeye bosi wake nikapita chini, yeye akaenda juu. Alwata yupo chini. Umeelewa bwana? Wewe. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba tumezingatia vitu vyote hivyo na mashabiki wasiwe na wasiwasi, safari itakuwa nzuri, experience nzuri, very comfortable, tutafika, tutaenjoy Congo, tutakwenda kutazama mazoezi na tutafanya pia shopping, alafu tutarudi nyumbani tukiwa na ushindi inshallah.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.